Nikualike kwa neno la Bwana linalotoka katika kitabu cha Warumi 13. Amen. Warumi 13, nikualike kama hautojali, naomba unipe uso wako, unipe furaha yako, ili nitembee na wewe kwa muda mdogo tu. Haleluya. Ukiweza wakati ninahubiri, unaweza ukapunga kitenge chako, unaweza ukapunga hata kitambaa chako, unaweza ukapunga mikono yako. Haleluya! Maana anayezungumza na wewe ni Bwana wa majeshi leo. Somo linasema amka na toka usingizini. Amka utoke wapi? Usingizini. Haleluya! Amka wewe mama, amka wewe binti yangu, amka wewe mama yangu na baba yangu, toka kwenye usingizi ulionao. Hapo ulipo upo kwenye usingizi, lakini leo Mungu anasema uamke leo, utoke usingizini, maana mtu aliyeko usingizini haelewi kinachoendelea. Haleluya, haleluya. Nikwambie, mtu aliyeko usingizini huwa hajui kinaendelea nini kanisani. Akia muda wa kupiga vigelegele, yeye amelala, maana yuko kwenye usingizi totolo. Mtu aliyelala, hata kama unaweza ukafanya chochote, hata kuelewa, maana amelala. Haleluya! Acha kulala mama yangu, acha kulala baba yangu, maana wakati ni mfinyu sana, wakati ni mdogo, ni muda wa kuamka, ni muda wa kusimama, ni muda wa kutembea, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuwahubiria watu wengine Injili. Sema amina.
Amen.
Soma Warumi 13:11 hadi 14. Nisomee Warumi.
Biblia inasema, naam, tukiujua wakati
Inasemaje? Na tukiutambua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
kwamba saa ya kuamka kutoka usingizini imewadia sasa,
imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu
kwa maana sasa wokovu tulio nao upo karibu na sisi
u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko vile tulivyoanza kuamini.
Usiku umeendelea,
Tazama, usiku sasa unaendelea sana sana, na mchana huo unakuja.
umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza,
Sikia Biblia inasemaje? Inasema basi tuyavue matendo ya nini?
Ya giza, na kuzivaa silaha za nuru,
Ehe. Halafu tuzivae silaha za nuru,
kama ilivyohusika mchana, na tuenende kwa adabu,
Ehe. Halafu twende kwa nini? Kwa adabu,
si kwa ulafi na ulevi,
na wala si kwa ulafi na ulevi, wala tusiwe wafisadi,
si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu,
wala tusiwe wagomvi na wivu ndani yetu,
bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
bali tumvae Yesu Kristo,
wala msiuangalie mwili
wala msiuangalie mwili
hata kuwasha tamaa zake.
hata kujaribu kuwasha tamaa za mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, Biblia inaposema kwamba ni wakati wa kuamka, ukiwa binti, ukiwa mama, ukiwa kijana, ukiwa mtoto, lazima ujue kwamba ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kutoka usingizini. Adui kazi yake ni kutuweka tuwe usingizini, tusielewe haki yetu. Kwa jina la Yesu, leo uitambue haki yako. Amina. Kwa jina la Yesu, leo utambue haki yako. Kwa jina la Yesu, leo utoke usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie kwamba kuna wakati mtu anahisi hana kitu cha kufanya kanisani, anahisi hivyo, hana kitu cha kufanya wapi? Kanisani. Jana kija kanisani hawezi kupiga makofi, hawezi kupiga vigelegele, hawezi kuimba, watu wanaruka, yeye hawezi. Ukimwangalia ni mwembamba, ukimwangalia.
Maana yake huyo bado amelala nini? Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Biblia inasema amka wewe usinziaye, amka toka usingizini, sio muda wa kulala. Ukilala utapigwa mama, ukilala utapigwa binti yangu. Ni vizuri ukaamka, maana ni masaa ya kumvaa Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono wako mama, na wewe baba punga mkono wako. Sikia nikwambie, mambo mengi yatalala kwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yaani tunapokuja kanisani usije unajifanya wewe ni tozi. Tunapokuja kanisani usijifanye wewe ni mchungaji ambaye hutaki kuguswa, hutaki kucheza, hutaki kuimba. Usijifanye wewe ni kiongozi ambaye una hekima kuliko Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwepo kwenye ibada, wote tunatakiwa kuamka, wote tunatakiwa kushughulika, tujue kwamba ni wakati wa kuamka, kuvua matendo mabaya, na si kwa ulevi wala uzinzi wala si kwa uasherati.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ukitaka kumwona Mungu, ukitaka kumwona Mungu, zuia kamdomo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako wewe kama Mkristo, funga. Haleluya. Maana makanisa mengi yamebomoka, makanisa mengi yameharibika kwa sababu ya kamdomo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu unaweza ukamwona kanisani amevaa utukufu, kanisani haongei, anajidai ametulia, lakini ana kamdomo. Na huyo hawezi kufika katika ufalme wa Mungu, maana ana kamdomo. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya, Mungu anasema, Isaya anazungumza, ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Haleluya. Kumbe tunaposoma taarifa hiyo tunamwona Isaya naye alikuwa na kamdomo. Ndiyo maana hakuruhusiwa mpaka alipokubali makaa ya moto yaliyotoka kwenye tanuru la madhabahuni, kama moto likapita mdomoni likasafisha kale kamdomo ka Isaya, ndipo akaonekana yupo sahihi mbele za Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumwona Mungu, acha ulevi, acha uzinzi, acha kuabudu sanamu, acha kwenda kwa waganga wa kishenzi. Acha, acha, weka kamkono namna hii, nyanyua kamdomo, acha
Duma.
Haleluya.
Amen.
Acha kamdomo. Unaweza ukawa uko mzuri, unaweza ukawa unahubiri vizuri, unaweza ukaonekana ni kiongozi mzuri, lakini una kamdomo, na hako kamdomo hakawezi kukufikisha mbinguni. Isaya anasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Haleluya. Ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Wakristo, nataka niwaambie, nyakati tulizo nazo ni za hatari. Mhubiri aliyeondoka Jumapili kuhubiri mahali hapa, amehubiri habari za nyakati za mwisho. Mimi ilinigusa sana, na nikaona watu tusipowahubiria kweli, yawezekana wakatulaumu baadaye, hawatakwenda mbinguni kwa sababu hawajui dhambi. Tunawaambia wabarikiwe, tunawaambia endesha magari, tunawaambia utabarikiwa mara mia. Atabarikiwa mara mia bila kuacha dhambi? Lazima kwanza aache dhambi, aache kamdomo, aache kuabudu sanamu, aache uzinzi, aache sijui haya na yale. Hapo ndipo Mungu atakapombariki.
Amina sana.
Haleluya. Wakati ninazungumza hili neno.
Wakati ninazungumza na Mungu, nilijaribu kuangalia maisha ya kanisa, sio kanisa la PEFA. Najaribu kuangalia kanisa la kiroho la Tanzania. Haleluya! Najaribu kuliangalia kanisa la kiroho la Tanzania, sio kanisa la PEFA. Maana yake najaribu kuangalia kila Mkristo anayeonekana ananena kwa lugha. Leo mpaka wachungaji tumeingia kwenye mkumbo, kama alivyosema kijana wangu. Haleluya!
Amen.
Yaani kama mtu ananena ya shakakaka shakakaka, na mwingine mchungaji anaenda pale pale ananena shakakaka shakakaka. Sasa wewe ni roho wa namna gani? Lazima tubadilishe, lazima kuwe na mabadiliko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hizi lazima tujue kwamba ni nyakati za mwisho, maana kila mmoja anajidai kuonekana yuko kwenye viwango vya juu vya kiroho. Kama huwezi kunena, nyamaza kimya, maana huna kipawa hicho. Lakini kama unanena kwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, watu wajengwe, wewe mwenyewe ujengwe.
Amen.
Haleluya! Leo yani unamuona mtu eti ananena kwa lugha kanisani. Nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, Biblia imesema zitakuwa nyakati za hatari. Watu watajipenda, watu hawatampenda Mungu, watajipenda wao wenyewe. Haleluya, Yesu asifiwe. Nataka nikwambie baba yangu, wewe ambaye uko mahali hapa, siri ya ushindi, siri ya mafanikio, siri ya kufika mbinguni, lazima uache dhambi, na dhambi inaletwa na mdomo.
Amen. Amen.
Yaani unamuona mtu kanisani ni kama yeye siku hiyo amegeuka malaika. Wengine wanapocheza kumchezea Bwana yeye hamna, yaani ni kama yeye ana Mungu wake. Haleluya, ana Mungu wake ambaye atamchezea baadaye. Sisi tunapokutana tunamchezea Mungu mmoja. Ndiyo maana inafika sehemu mpaka mchungaji, wewe unatafuta hekima kuliko mimi mchungaji. Mbona mimi nafika mpaka nacheza na imba imba na nafanya nini? Mimi si mchungaji. Haleluya.
Amen.
Mimi sio mchungaji. Lakini kwa nini wewe utake namna ya kujifanya kwamba una hamna? Haleluya. Bwana anaposhuka kwako wote tunakuwa sawa kanisani. Tukisema piga makofi tunapiga makofi. Lalia upande tunalalia upande. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kamdomo. Mungu akubariki. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mmoja aje achukue vitabu hivi. Nenda kule. Sio kazi yako. Haleluya. Wewe sio kazi yako. Unajua